Leo asubuhi nilikuwa Chief Godlove Foundation. Kutokana na video ambayo inasambaa mtandaoni ya ikimuonyesha Pipi Jojo na mimi nikizungumza naye live, alikuwa amerequest kwanza jina lilivyokuja likawa jipya Pipi Jojo, nikawa nauliza Pipi Jojo nani? Lakini nikaona ametuma message nyingi pale chini, naomba nipandishe na shida, naomba nipandishe na shida, nikampandisha. Huwa anakuwa na live saa 6 kamili usiku mpaka saa 7 TikTok. Kwa watu ambao wanajua wanajua, leo ni siku ya tatu. Nakuwa niko live TikTok saa 6 kamili usiku. Sasa nikawa nimetangaza kwamba saa 6 kamili usiku kama kuna mtu ananitafuta, kama kuna mtu ana shida na mimi, kama kuna mtu ambaye anafuatilia maisha yangu na anahisi nikimuuliza maswali kuhusiana na maisha yangu anaweza akajibu vizuri, nitakuwa nikigawa 100,000 swali moja. Na maswali matatu. Ina maana ukijibu maswali matatu unapata 300,000. Akawa amepanda binti mmoja anaitwa Pipi Jojo. Mwanzo alikuwa anajiita Gladys, sio alifanyaga challenge sijui ni nilimuona na mimi mtandaoni. Baadaye nilitoaga nyimbo ile naye akafanya challenge nikamuona. Yani alikuwa ni binti ambaye anafanya challenge za wasanii, kumbe alikuwa anatamani na yeye siku moja aje kuwa msanii ambaye atarekodi nyimbo zake na nini hivyo. Sasa akaingia live akanisimulia maisha yake. Amekataliwa na baba yake, baba yake kamkataa. Mama yake hana kazi yote anayofanya, na yeye ana miaka 18. Shule alifaulu lakini alishindwa kuendelea kusoma kwa sababu alikuwa nyumbani kwao hawana uwezo. Kwa hiyo akaamua yeye atoke kuingia mtaani kuuza viredio vile vispika Kariakoo huko. Sasa hii story imenihuzunisha kwa kweli, ni sio muongo. Sasa yeye akaamua kuondoka nyumbani kuwaacha wadogo zake ambao yeye ndo kama baba. Yaani yeye ni binti ambaye hana uwezo, lakini yeye tena kwao ndo kama baba. Si nisimuliaje? Kwa hiyo akaamua asiendelee kusoma, aingie mtaani kuuza vispika, vimaiki vya karaoke, sijui kuhangaika. Mtu yeyote kwao Mbeya akitaka kitu akimpigia simu anaenda Kariakoo anamnunulia, anamtumia, anapata 2000 3000, analipa kodi nyumbani kwao, analipa kodi da anapoishi napo ni kuna msamaria mwema tu dada ndo yani kafikia kwa mtu pia da, sio kwake. I say kuna watu wanaishi maisha magumu jamani. Nilijisikia unyonge kwa sababu mimi nimetoka kwenye maisha ya kimaskini na kwetu mimi sio matajiri. Hata mimi sina utajiri ule kwamba ni tajiri dunia nzima, hapana. Lakini tu Mwenyezi Mungu kanibariki. Kwa hiyo jamani, mimi nimejitolea binafsi. Jana nilimwahidi kumpa milioni 3, sikumtumia kwenye simu, nisio muongo. Nikampigia simu nikasema njoo nihakikishe, njoo hapa nizungumze na mama yako mzazi, nimpigie nijue. Mama yake mzazi hata simu tu ya mkononi alikuwa hana. Amepiga simu kwa jirani ndio azungumze na mama yake. Just imagine. Nimejisikia huzuni na nikaamua kwamba mimi siujui mziki wala sijui chochote kuhusu mziki. Napenda mziki lakini sijawahi kufanya mziki. Nikasema no, nina uwezo kumsupport huyu binti akamove kutoka pale alipokwenda sehemu nyingine. Nilimwahidi milioni 3, nikamuita nikamgawia milioni 6, nikamwambia sikia, unatakiwa umtumie mama angalau anunue simu ili akuone mwanae, angalau ufanye chochote mama kule apate kodi ya nyumba na chakula, lakini hata wewe angalau upate chakula na nini, uende studio ukarekodi. Jamani, yani story inahuzunisha, lakini ukikutana na binti mwenyewe face to face akakuelezea mpaka analia, inahuzunisha sana. Tuishi, tuenjoy, lakini tukumbuke kuna watu wanaishi maisha. I say, I don't know what to say. Sijui kabisa nini niseme, lakini binti amenihuzunisha sana sana. Na mimi binafsi nimesema nitajitolea kwa moyo wangu kuangalia tunafanyaje, namna gani ya yeye kumove, lakini nitajitolea kwa uwezo wangu nilionao na Mwenyezi Mungu alionibariki, kwa sababu angalau chochote nacho. Lakini Watanzania wengine ambao wakaamua kwamba watataka kumsupport, sawa, haina shida, lakini mimi binafsi Kwa mwanzo, acha nilishike hili mkono nione binti ana move kutoka hapa kwenda sehemu nyingine. Na hii video nimerekodi nikiwa karibu na pikipiki yangu ya milioni 50, msisahau Kawasaki iko hapa. Asanteni.